Dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Kwa kusisitiza kwamba duniani tupo kwa malengo na hatukuachwa tutumie akili zetu kufikia mahitaji yetu, tumepewa mwongozo. Allah anasema katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liyabudullaha, watu hawajaamrishwa jengine jipya gumu isipokuwa wameamrishwa maisha yao ya hapa wamwabudie Allah, na ibada ni utumishi. Kwa hiyo social service yetu mpaka yale mambo yetu ya kawaida ya miamala, ndoa, talaka, kuuziana, mambo ya biashara, mambo ya uongozi, kila kitu kimeelekezwa kwenye Qur'ani. Na jengine maarufu zaidi kwenye ulimwengu wetu huu wa magomvi tumeuona kwenye uzoefu wa maisha ya mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake karibu yote ni vita, mpaka anakufa kaandaa jeshi la Usama. Kwa hiyo kila kitu tumepewa utaratibu. Lazima kwa mafanikio yetu tufate utaratibu huo. Tukiusema huo haufai, hautuhusu, umepitwa na wakati, tukajichagulia mwingine, tumechagua kufeli. Wama umiru, hawajaamrishwa jambo jengine ambalo kwao ni gumu, ila isipokuwa liabudu llaha mukhlisina lahu din. Watu wameamrishwa wawe ni watumishi, wamtumikie Allah, na vile wakifanya utumishi wao wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Mukhlisina lahu, yani wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya huyo Allah. Ad-din, mambo yao ya mwenendo wa maisha. Dini manake the way of life, the way we live, tunatakiwa tuishi vile Allah anavyotaka. Tukatafuta method nyingine kinyume na dini, tumechagua kufeli na hatuna mafanikio baada ya kuondoka hapa. Hunafaa. Halafu tumewaamrisha wanadamu waache mila zote watakazozikuta duniani, wafate mila moja ya tauhidi. Hunafaa ni jamu, ni plural ya neno hanifan. Hanifan moja, hunafaa sote tunatakiwa tuwe hivyo kwa muktadha wa imani ya dini yetu. Hanifan ni mtu ambaye mailun anil adyani kulliha, anatakiwa akae mbali na dini zote, mienendo yote, mifumo yote itakayokuwepo duniani, si wa tauhidi llahi jalla waala, akubaliane na dini ya kumpwekesha Allah peke yake mwenye utukufu na cheo cha juu. Ndicho walichoamrishwa na hicho ndicho walicholetewa mitume katika ardhi hii. Jengine baada ya hapo, masala ya tauhidi na kufuata utaratibu, wayuqimu salata wa yu'tu zakata, wameamrishwa watu waishi maisha ya kusimamisha sala. Wasalatu hiya silatun baina alabdi wa rabbih, sala ndiyo ibada ambayo Allah kaijalia ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Kama husali wewe, muumba wako umemfanya adui, unakataa hata kuongea naye, utafanikiwaje sasa? Wameamrishwa wasimamishe sala, wawe na mahusiano hai baina yao na muumba wao kila siku. Wayutu zakata, na kwenye masala ya machumi, mambo ya uchumi, wanatakiwa wanachokimiliki baada ya kuchuma chumo la halali watoe zaka ikifikia vigezo vya kufanya hivyo. Nguzo za zaka ni mbili tu, mali yako ifikie nisab, halafu ipitiwe na haul. Ikifikia kiwango cha kustahiki kutolewa zaka ambacho kimekaa mwaka mzima, mwisho wa mwaka wa hicho ulichomiliki unatakiwa ukitakase kwa kukitolea zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe iliyokamilika, iliyonyoka. Mfumo mzima wa maisha ya watu ndo huo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanawachuoni waliopita, watu wa falsafa, wamefupisha maneno kwa kusema hivi, baada ya kuzingatia mazingira yetu, jinsi tunavyopenda kuishi binadamu, ukilinganisha na yale malengo na makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani na vipi tutafanikiwa.
Wanawachuoni wakasema annasu halaku, watu wameangamia. Yani watu ndo sisi. Kuna uwezekano mkubwa wa kuharibikiwa, tusipate matokeo mazuri baada ya kuondoka katika hii dunia. Illa alalimun, isipokuwa watasalimika wale wenye kusoma, wasomi, lakini sio wenye kusoma elimu ya mazingira mpaka wakapata zile fani za juu, sijui profesa, doktori na nani, alafu wakasema Mungu hakuna. Wasomi waliosoma wanajifahamu kwamba wao ni viumbe, wanamfahamu muumba wao na wanajua malengo ya kuletwa hapa na wapi wanakwenda baada ya kuondoka hapa. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia baada ya udadisi, mchanganuo, utafiti, wakasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao wameangamia, kwa sababu kuna rekodi za watu wengi wasomi, tena wasomi wa dini, halafu tukaambiwa kwamba wameondoka na matokeo mabaya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa hata msomi naye akaharibu mwisho wake na akaondoka vibaya. Kwa hiyo akasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao huangamia, illa alamilun, isipokuwa wale ambao baada ya kusoma wanaitia kwenye utendaji elimu yao, wakafanya perfectly vile walivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo waumini watendaji, ndiyo Qur'ani inavyozungumza yote, alladhina amanu wa amilu salihat. Kasoma baada ya kuamini, halafu kile anachokisoma anakitia katika utekelezaji, anakitendea kazi. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia kumbukumbu za mwongozo wa Qur'ani zinatuonyesha kwamba hata hao watendaji huharibu kwenye utendaji wao. Walalimuna halaku, hata hao wanaosoma halafu wakayatendea kazi walioyasoma, na wao kuna possibility ya kuangamia. Wanakuwa ni waumini, halafu wana elimu, halafu wanaifanyia kazi elimu yao, lakini ndani ya kuifanyia kazi elimu kuna changamoto nyingi zinazopelekea kwenye failure. Wengine pia hufeli. Kwa hiyo walaamiluna halaku, hata watendaji nao huangamia, illa almukhlisun, isipokuwa wale wanaofanya kwa ikhlasi. Ndio ile mukhlisina lahu din. Anachokifanya anajua niko chini ya uangalizi, Mola wangu ananiona, hichi nitakwenda kulipwa, kama ni kizuri nitalipwa uzuri wake. Kwa hiyo nifanye kwa kiwango cha juu cha ufanisi, nipate good performance, nipate malipo mazuri. Anafanya mtu kwa ikhlasi, kwa sababu chochote utakachofanya iwe cha kheri au cha shari hakipotei bure, kinanukuliwa. Kuna siku utakuja kukikuta na unalipwa. Kwa hiyo mwenye ikhlasi anakuwa yuko makini kwenye utendaji wake wa mambo hata ya kidunia, achilia mbali ya dini, kwa sababu hayo ya kidunia unatakiwa uyafanye kidini ili upate dual target, upate faida ya dunia yako na Allah awe kakuridhia akupe na faida ya akhera pia. Kwa hiyo mukhlisin pekee ndio watakaofanikiwa wakasalimika na kuangamia. Lakini pia wanawachuoni wakamalizia kwa kusema walil mukhlisina adhan kathira, hata hao wenye kufanya mambo yao kwa ikhlasi duniani hawasalimiki na maudhi, wanakumbana na maudhi mengi. Na ndio maana ukisoma Qur'ani kwenye Qasasul Anbiya unakuta hao mitume ndo walopata shida zaidi, japo wamekuja na jambo lenye manufaa kwa watu wenyewe, lakini wale walioletewa jambo la manufaa ndio wanaowasumbua wanaowafundisha jambo lenye manufaa. Kwa hiyo wewe ukiwa mzuri, hata kama uwe kama mtume yoyote, huachi kupata usumbufu kwenye ule uzuri wako, kwa sababu uzuri wako inakuwa ni shida kwa watu wengine. Kama ambavyo kinyume chake uwe mbaya kupita maelezo katika ubaya wako, hukosi shabiki, kwa sababu kwenye ule ubaya wako muna manufaa ya wengine. Kwa hiyo kuna chawa watakuganda kadiri utakavyokuwa khabithi. Hiyo ndo kanuni ya ulimwengu. Kuwa mzuri utakavyokuwa, hata ufanane na mitume, hutokosa adui, kwa sababu uzuri wako ni tatizo kwa watu wengine.
Na kuwa mshenzi mbaya kadiri utakavyokuwa, hukosi rafiki, kwa sababu huo ushenzi wako huo kuna wengine wananufaika nao, watakushabikia. Kwa hiyo tujue duniani ni mahala pa mtihani, tena pana changamoto nyingi. Kila mmoja anatakiwa awe makini, aangalie atafaulu vipi katika kipindi hiki kigumu cha mtihani kama tulionao.